Kuhusu habari ya matendo, hajasema mtoe mtoto. Matendo yako, tabia zako, mienendo yako, hebu iache, achana nayo, achana nayo. Bado umekomaa, alafu nakuja, mbona Mungu hajanibariki? Hata kubarikije? Mbona Mungu hajaniinua? Hata kuinuaje? Wakati msingi wa Mungu, ili upate kuona baraka, ni lazima ndugu yangu jitakase, lazima ukubali kuitii sauti ya Mungu, lazima ukubali kunyenyekea. Haijalishi upo katika kupita katika mapito gani. Ibrahimu katika maisha yake alichelewa kupata mtoto. Leo Mungu anamwambia maneno haya kwamba mtoe mtoto wako, alikubali. Wewe kuiacha dhambi ulionayo huwezi, alafu unataka baraka, unataka neema, utaipata wapi? Utaipata wapi? Ni lazima mwanadamu utambue msingi wa Mungu. Utakatifu wako ndio mafanikio yako, utakatifu wako ndio baraka zako. Leo mtumishi hapa ameshuhudia kwamba alipoingia kwenye maombi akasema, Bwana, ninahitaji huyu umuonyeshe, ujidhihirishe. Adui amepigwa, hajapigwa? Mpaka anasema wewe ni mchawi. Lakini kama singekuwa mtakatifu, kama singekuwa mtiifu kwa Bwana, kama singekubali kunyenyekea kwa Mungu, Mungu angeonekana juu yake. Ndio lile neno nasema, maadui zako watakapokuja kwa njia moja watapigwa, watatawaliwa kwa njia ngapi? Saba. Lakini ukikubali kutumika, ukikubali kuisikia sauti ya Mungu, ukiona una hofu ndani yako, mwambie Mungu, nitengeneze upya. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kwamba Mungu hayuko ndani yako bado. Bado neema ya Mungu haijatembea zaidi. Hofu sio ya Mungu. Ujasiri ndio Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ujasiri ndio Mungu mwenyewe. Mwangalie Daudi, anamwambia hivi, huyu Goliathi asiyetahiriwa nitampiga. Kwa sababu nakumbuka kipindi wakati nachunga kondoo, walipokuja yule simba akaenda kumdaka yule mwana kondoo, nikaenda kukimbizana naye. Nilipofika mahali pale, nikaenda kumtoa ndani ya kinywa cha nani? Cha simba. Sasa huyu nitampiga kwa jina la Bwana wa majeshi. Kumbe unapotembea na Mungu hakuna vitu utakavyoshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunza moyo wako muone Mungu. Tengeneza maisha yako muone Mungu. Yafanye maisha yako yawe matakatifu. Uwe mtiifu kwa Mungu. Uyafanye yale ambayo Mungu anayokuagiza. Tusipotembea na Mungu, tusipotii, tusiposimama, hatutamwona Mungu kwa kila kitu. Haleluya wana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma Mwanzo 22 ile tena ambapo inaanzia 22:9 mstari wa 18, asome 22:9 mstari wa 18. 9 mstari wa 22:9 mpaka 18.
Wakafika hali pale alipoambiwa na Mungu Ibrahimu, akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake akaitwaa
Akaitoa kisu ili amchinje mwanaye. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akisema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu.
Akapata mahali hapo, akapaita mahali hapo Jehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana. Ita 15. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akisema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala kunizuilia mwanao, mwana wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utabarikiwa na malango wa maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu baada ya kumtazama Ibrahimu katika neema ambayo aliyompa, katika kumtoa katika kabila ya Wakaldayo, alipomwita na kumchagua na kuanza kumuongoza katika njia zake, alipomjaribu kumjaribu Ibrahimu juu ya mwanawe wa pekee, kumwambia ya kwamba mtoe, alipoweza kutoa kweli kutoka moyoni, akasema nimeona moyo wako kwamba kweli unamcha Mungu, kwamba kweli umeisikia sauti ya Mungu na umeitii. Bwana Yesu asifiwe. Umeisikia sauti ya Mungu, umeitii, kwa maana kuweza kumzuilia mwanao, tena mwanao wa pekee, hauna mtoto mwingine. Kuna jambo linaweza likaja katika maisha yako, Mungu akakujaribu, anakuangalia imani yako kwamba kweli unaendelea kumtii. Usipoweza kutambua na kuelewa, unaweza ukajikuta kwamba unapishana na baraka zako. Linaweza likaja jaribu ambalo lipo katika maisha yako wewe, aidha kwenye ndoa, aidha kwenye uchumi, aidha kwenye mifumo yote ya maisha yako. Mungu anaangalia neno, unaendelea kulitunza, unaendelea kulishika, unaendelea kutembea na Mungu au unamwacha? Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna wakati nilipita jaribu kwangu, nilipopita jaribu kwangu, nguruwe wakafa, mpunga wote ambao nikawa nimelima wa kiangazi, maji yakaja yakafukia fukia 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 kwenye eka moja ambapo natakiwa nipate gunia 10, ninapata gunia 3. Ukiangalia sina biashara nyingine, nguruwe wa 800,000 wamekufa, sina kitega uchumi kingine, nikawa mimi kama mimi sina chochote, nahitaji nyumba yangu nimalizie, sina pesa, sina mavazi, huduma inanihitaji. Siku moja wakati napita, nikaenda kwenye shughuli zangu kwamba anyway, ngoja niende nikajiokoteza hata 200 300 nipate kula. Wakati ninakwenda, mvua ikanyesha, nikakutana na mtumishi mmoja. Wakati nimefika mahali pale, tukawa tunaongea katika hali ya utumishi. Ghafla yule mtumishi akaniambia, mtumishi, Mungu ameniambia kwamba nikupe hela. Naambia okay. Akatoa pesa 120,000. Ninarudi nyumbani, ninapata taarifa kwamba mtumishi, umeandaliwa kwamba uende kwenye semina ya Pasaka. Alafu ukiangalia nilikuwa sina fedha, sina hata mavazi ya kwenda kwamba ninaenda machoni pa watu. Mungu akafanya njia. Mungu akafanya nini? Njia. Ndugu yangu, unapoishi katika maisha matakatifu, tambua ya kwamba Mungu anakuwa pamoja na wewe, hata kama unapita katika mapito ya aina gani, hata kama una shida katika maisha yako, hata kama unapitia changamoto kwenye ndoa yako, lakini wewe shikilia neno ili Mungu ajitwalie utukufu katika maisha yako. Haleluya! Usiogope wala usitishike, hata